Mungu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He had mercy upon me.
Alikurehemu.
Hallelujah.
Amen.
He had mercy upon you.
Alikurehemu.
Thank you, Jesus.
Amen.
And he called you from afar off.
Na akakuita tokea mbali.
Amen.
Amen.
Brought you out of darkness.
Akakuita utokee kutoka kwa giza
Brought you out of sickness.
na akakutoa kwa magonjwa.
Amen.
Amen.
Shone his light upon you when you were in darkness.
Na akakuangazia nuru yake ulipokuwa ndani ya giza.
Oh, hallelujah. He stretched forth his strong arm
Haleluya. Akanyoosha mkono wake wa nguvu
and took you by his strength
na akakuchukua kwa nguvu yake
while you were failing.
wakati ulikuwa bado una zimia.
Amen.
Amen.
He brought you up while you were lost in thick darkness,
Akakutoa wakati ulikuwa umepotea katika giza totoro,
walking and groping around,
ukitembea na kupapasa papasa,
walking in sin and ways of the devil.
ukitembea katika dhambi na njia za shetani,
But he brought you to the glorious light.
lakini akakutoa akakuleta katika nuru, katika mwangaza ambayo ina ya utukufu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
He saw it good to bring you here.
Akaona ni vyema akulete hapa
He chose to give you a new strength.
na akachagua kukupatia nguvu mpya,
He chose to give you newness of life.
akachagua kukupatia uzima mpya.
For you are walking on the earth as a dead man.
Wakati ulikuwa unatembea duniani ukiwa mfu,
The Bible says in Ephesians chapter 2,
Biblia ikasema katika Waefeso sura ya 2,
while you are yet dead in sin and trespasses. Verse 1.
wakati bado ulikuwa ungali umekufa katika dhambi.
Amen. Yeah.
Amen.
I was.
Na maovu.
Amen.
Amen.
Christ Jesus died for you.
Yesu Kristo akakufa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
While you are yet afar off, Bible says, while you are yet enemies.
Wakati ulikuwa bado uko mbali, Biblia inasema kwamba wakati ulikuwa bado ungali adui.
Did you know you are enemies of Christ?
Je, mnajua kwamba mlikuwa adui ya Kristo?
For them that love the world are the enemies of God.
Kwa maana wale ambao wanapenda duniani ni adui wa Mungu.
Amen.
Amen.
Just to conform to the world, you've created enmity with God.
Kukubaliana tu na dunia umetengeneza uadui na Mungu.
Amen.
Amen.
Just to walk with a carnal mind, that's enmity with God.
Kutembea tu na nia ya kimwili, hiyo ni uadui na Mungu.
So you were enemies, we, even me.
Kwa hivyo tulikuwa sisi wote maadui.
Thank you, Jesus. We were enemies of God.
Tulikuwa maadui wa Mungu
We deserved to be crushed.
na tulikuwa tunastahili kushagwa.
We were supposed to be killed.
Tulikuwa tunastahili kuuawa.
Amen. But Jesus said, let me die instead of them.
Amen. Lakini Yesu akasema kwamba wacha nife kwa niaba yao.
That's why the Lord sent Jesus,
Hiyo ndio maana Bwana akamtuma Yesu
who came and took away our infirmities.
ambaye alikuja na akachukua udhaifu wetu.
And he took away our sins,
Alikuja na kuchukua dhambi zetu,
took away our pains,
na akachukua hata uchungu wetu,
took away our lack of knowledge.
na akachukua hata kukosa fahamu kwetu.
Praise ye the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Took away our deadness.
Akachukua mauti yetu.
Thank you, Jesus.
Amen.
And he began to breathe upon us the breath of life.
Na
Thank you, Lord. To prepare pumzi ya uzima.
akaanza kutupatia pumzi ya uzima.
Thank you, Jesus. The one we lost when we walked into sin.
Amen. Kile ambacho tulipoteza tulipoingia katika dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Remember when the Lord had created a man,
Kumbuka kwamba wakati Bwana alikuwa amemuumba mwanadamu
he breathed unto him.
akampatia pumzi.
Thank you, Jesus.
Amen.
Bible says he became a living soul.
Na Biblia inasema kwamba akafanyika nafsi iliyo hai.
Amen. But when the devil came
Amen. Lakini wakati shetani alikuja
and we trespassed against him, tukamwasi, against God, amen, by not keeping his commandment,
na tukamwasi Mungu. Amen. Kwa kukosa kushika amri zake,
we were overtaken by sin and the devil.
tulishikwa na dhambi na shetani.
Amen. And we were thrown out of the Garden of Eden.
Amen. Na tukatolewa kutoka kwa Shamba la Edeni,
Out of the glory of God.
tukatolewa kutoka kwa utukufu wa Mungu
Out of the life of Jesus.
na tukatoka kwa uzima wa Yesu
Out of the kingdom of God.
na tukatolewa kutoka kwa ufalme wa Mungu,
And God was not happy with that,
na Mungu hakufurahia hiyo,
because he lost the one he had created.
kwa maana alimpoteza yule aliyemuumba
Evil overtook his creation.
na maovu yakatawala viumbe vyake,
And he said, what shall I do now?
na akasema sasa nitafanya nini?
Thank you, Jesus.
Amen.
Sometimes when God wants to do something, he asks loudly, what shall I do?
Na
Sometimes when the Lord wants to do something,
wakati mwingine, wakati Bwana anataka kutenda jambo,
he asks even loudly, what shall I do?
hata anauliza kwa sauti akisema tutafanya nini ama nitafanya nini?
What shall we do? Because he has a host of heaven.
Kwa maana yeye anayo jeshi ya mbinguni.
There are spirits around him.
Kuna roho yakimzunguka yeye, karibu na yeye kuna malaika.
There are angels. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
When he wanted to destroy Ahab, he also asked, what shall we do?
Wakati ule alitaka kuangamiza Ahabu, akauliza tena tutafanya nini?
And a certain spirit, evil spirit came
Na roho chafu fulani akakuja
and said, I know what we should do.
na akasema, najua kile ambacho unapaswa kufanya, najua
I know. Send me, I'm going to go into the Baal prophets,
unitume, nitaenda kuingia katika manabii wa Baali
and I will be a lying spirit in them.
na nitakuwa roho wa kusema uongo ndani yao,
And we shall deceive the king to go to war,
na tutamdanganya mfalme aende vitani, na huko ndipo atakufia.
and he shall die there. The death of many people is orchestrated above.
Vifo vya watu wengi inapangwa pale juu, wale watu mabaya,
Evil people, praise God. People that are destroying the king.
watu
They are teaching people to worship idols.
ambao wanachukua watu waende waombe miungu masanamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anyway, God said, now what shall I do?
Yeah, hata hivyo basi Mungu akauliza nitafanya nini?
And he said, I will send my beloved son.
Na akasema kwamba nitamtuma mwanangu mpendwa, na akamtuma Yesu.
And he sent Jesus. Praise the Lord.
Amen.
That's why Ephesians says, while we were dead in sins and trespasses, Christ died for us.
Hiyo ndio maana Waefeso inasema kwamba wakati tulikuwa bado tumekufa katika dhambi na maovu, Kristo akakufa kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Christ died for you, my sister.
Yesu alikufa kwa ajili yako dada yangu.
Christ died for me.
Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Therefore is my life today. Praise God.
Kwa hivyo basi yeye ndiye uzima wangu siku ya leo,
He is your life today.
na ni uzima wako leo.
For you.
Yesu alikufa kwa ajili yako ama kwa niaba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako
He died for me also.
na akakufa kwa ajili yangu pia.
And that is why we are alive today.
Na hiyo ndio maana tuko hai siku ya leo.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Somebody praise the Lord there.
Mtu amsifu Bwana hapa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And that's by his mercies.
Na hiyo ni kupitia rehema zake.
Praise ye the Lord.
Sifuni Bwana.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
He smote the kings, is written there in Psalms.
Aliwaua wafalme, imeandikwa huko katika Zaburi.
He smote great kings, and because his mercy endures forever.
Aliwaua wafalme wakuu kwa maana rehema zake ama fadhili zake zinadumu milele.
It's by his mercies that made him to destroy those kings who were.
Ya, ni kupitia fadhili zake ndiposa akaamua kuwaua wale Wafalme
He overthrew Pharaoh
na hata akamwangusha Farao
and his host in the Red Sea.
na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
He led his people through the wilderness, verse 16, for his mercy endures forever.
Yeye aliwaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Thank you, Jesus.
Amen.
He leads his people. That's what God does to us.
Anawaongoza watu wake. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anatufanyia.
Amen.
Amen.
Why?
Mbona?
Because of his mercies.
Ni kwa sababu ya rehema zake.
He kills the obstacles along our way. He removes
Anaondoa vizuizi katika njia yetu kwa sababu ya fadhili zake.
because of his mercies. Thank you, Jesus.
Amen.
Glory to his name.
Sifuni utukufu kwa jina lake.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
He smote the king.
Yeye aliwapiga wafalme.
Thank you, Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He smote great kings, 17.
Yeye aliwapiga wafalme wakuu,
For his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
And slew famous kings, verse 18. For his mercy endures forever.
Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihon, the king of Amorites, for his mercy endures forever. Og, the king of Bashan, for his mercy endures forever.
Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele.
And gave their land for an heritage,
Akaitoa nchi yao iwe urithi,
for his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
He gave an heritage unto Israel his servant,
Urithi wa Israeli mtumishi wake,
for his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Who remembered us in our low estate,
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu,
for his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hallelujah.
Amen.
Who has redeemed us from our enemies,
Akatuokoa na watesi wetu,
for his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Thank you, Jesus, for your forever mercies.
Asante Yesu kwa ajili ya fadhili zako za milele.
Even in our lowest estate,
Hata katika unyonge wetu,
in our lowest moments,
katika wakati wetu wa unyonge kabisa, amen, anatukumbuka,
thank you, Lord, he remembers us. He cannot forget us.
hawezi akatusahau.
Why?
Mbona?
Because of his mercies.
Kwa sababu ya rehema zake.
Amen. He has redeemed us even from our enemies.
Amen. Ametukomboa hata kutokana na watesi wetu.
Why? Because his mercies endures forever.
Mbona? Ni kwa sababu fadhili zake zinadumu milele.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Who gives food to all flesh,
Kila chenye mwili akipa chakula,
for his mercy endureth forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Oh, give thanks unto the God of heaven,
Mshukuruni Mungu wa mbingu,
for his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
When you look at the mercies of God,
Unapotazama fadhili za Mungu,
surely it needs to be given lots of thanks.
kwa hakika anastahili kupewa shukrani mingi.
Amen.
Amen.
How he has guided you through the many years.
Jinsi ambavyo amewakusanya kutoka miaka mingi,
Amen. How he has kept you day by day.
jinsi ambavyo amekulinda siku baada ya siku.
For God does not only call his people, but he leads them and he preserves them.
Kwa maana Mungu hawaiti tu watu wake, bali anawaongoza na kuwahifadhi
Because of his mercies.
kwa sababu ya rehema zake.
In fact, he has sent his prophets because of his mercies.
Kwa kweli hata ametuma manabii wake kwa sababu ya fadhili zake.
Remember, when he sent Moses, he said,
Kumbuka kwa wakati alipomtuma Musa akasema, amen,
Amen, I have seen the affliction of my people and I have heard their cry.
akasema kwamba nimeona mateso ya watu wangu na nimesikia kilio chao.
That means he had mercy upon them.
Hiyo inamaanisha kwamba aliwarehemu.
And he told Moses, I will send you to them.
Na akaambia Musa, nitawatuma kwao.
And David reveals to us here that it was all the mercies of the Lord.
Na Daudi akatufunulia hapa kwamba yote ni kwa sababu ya fadhili za Bwana.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
When you are continually strong,
Unapoendelea kuwa mwenye nguvu, ukiwa umebarikiwa na ukiwa hai
blessed, alive, able to shout,
na ukiweza kupasha kelele na unaweza kucheza.
able to dance. Amen.
Amen.
Give it all unto Jesus because it's by his mercies.
Upatie yote kwa Yesu kwa sababu ni kwa ajili ya fadhili zake.
Don't take it to the devil.
Usipelekee shetani.
Don't give your voice to the devil.
Usipatie sauti yako kwa shetani.
Don't give your flesh to the devil.
Na usipatie mwili wako kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't give your dance to the devil.
Na usipatie kucheza kwako kwa shetani.
Don't give your ears to the devil.
Na usipatie masikio yako shetani.
Give it to the Lord God.
Umpatie Bwana Mungu.
And I thank God because you have come today on this Sabbath day here.
Na nashukuru Mungu kwa maana mmekuja siku ya leo katika sabato hii.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
That we may exercise this.
Ili muweze kuiweka hii katika,
That we may be able to worship Him.
ili uifanyie kazi na tuweze kumwabudu yeye,
That we may be able even to praise Him.
ili uweze hata kumsifu yeye
And give thanks unto Him.
na upeane shukrani kwake,
For His mercies endures forever.
kwa maana rehema zake zinadumu milele.
He is our King of glory.
Yeye ni mfalme wetu wa utukufu,
He is our blessed Savior.
na yeye ndiye Bwana wetu aliyebarikiwa,
He is our King of kings.
na yeye ni mfalme wetu wa wafalme,
He is our God of gods.
na yeye ni Mungu wetu wa miungu,
He is our Lord of lords.
na yeye ni Bwana wetu wa mabwana.
He deserves us to thank Him.
Na inatustahili, inatupasa sisi tumshukuru yeye.
Anastahili sifa zetu.
Na anastahili sifa zetu.
Anastahili shukrani zetu. Praise God.
He deserves our thanks.
And that's why you are here also.
Na hiyo ndio maana tuko hapa siku ya leo, tuko hapa tena
That you do something. You do something.
ili ufanye kitu.
You have been doing something for yourself 6 days.
Umekuwa ukijifanyia kitu kwako mwenyewe kwa muda wa siku 6.
I believe you got some profit.
Natumai kwamba mlipata faida.
Huh? I believe you got something out of it.
Na tumai kwamba ulipata kitu.
Amen.
Amen.
I believe you sowed something that you will reap.
Na natumai kwamba, naamini kwamba mlipanda kitu ambacho mtakuja kuvuna baadaye.
Amen.
Amen.
I don't believe the wind flew like that.
Msiamini kwamba upepo ulivuma tu hivyo.
Wiki yani iliisha hivyo.
Wiki ilienda tu hivyo.
Now, I believe you did something.
Naamini kwamba ulifanya kitu.
Bible says, therefore, 6 days shall thou work and do all your work, labor.
Biblia inasema kwamba kwa siku 6 unafanya kazi yako,
And on the seventh day,
lakini katika siku ya saba,
but on the seventh day is the day of the Lord your God.
lakini kwa siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako.
It is the day of the Lord. Yeah.
Ni siku ya Bwana Mungu wako,
In it you shall not do any work,
na ndani yake haustahili kufanya kazi yoyote,
but you shall be gathered to worship Him. Praise God.
lakini tutakuwa tumekusanyika tuweze kumwabudu yeye.
And thank God you are here for that reason.
Na nashukuru Mungu mko hapa kwa ajili ya kwa sababu hiyo,
To look at all what the Lord has done.
kuangalia yote ambayo Bwana ameumba.
Amen. And say, thank you, Jesus.
Amen. Na useme asante Yesu.
Look at what He has done to you.
Ona yote ambayo amekufanyia.
Amen.
Amen.
And say, thank you, Jesus.
Na useme asante Yesu.
To look at what He has given you.
Kutazama kile ambacho amekupatia
And say, thank you, Jesus.
na kusema asante Yesu.
Thank you for blessing me, Lord.
Asante kwa kunibariki Bwana.
Thank you for giving me strength.
Asante kwa kunipatia uweza.
Thank you for giving me these legs.
Asante kwa kunipatia miguu hii.
Yes, I can dance to you.
Ninaweza kukuchezea.
Thank you for this voice you have given me. I can shout Jesus.
Asante kwa sauti hii Naweza kusema Yesu, naweza kuhubiri neno.
Amen. I can preach the gospel. I can sing. Amen.
Amen.
I can sing.
Naweza kuimba.
Some of your voices, you are sparing the voices for who?
Nyinyi wengine mko na sauti na
Mtumii.
hamtumii.
Mnaekea nani? Praise God.
Whom are you keeping it for?
Your children, so that you shout to them.
Watoto ili uweze kuwapigia makelele.
Amen.
Amen.
Or who?
Ama nani?
We should use it for Jesus.
Tunastahili kuitumia kwa Yesu.
Thank you, Lord.
Amen.
It should be even that when you don't shout elsewhere, but when you're here, oh, you're on top of your voice.
Inastahili kuwa hata ukiwa pale nje ya upigi kelele, lakini ukiwa hapa unapaza sauti kabisa.
People should say, anakuanga muungwana sana huko, lakini hapa, praise the Lord.
Amen.
Hakuna mambo ya kuwa muungwana kanisani. Praise God.
Watu wanastahili kusema he is so reserved outside there, but when he is here.
Amen.
Amen.
It's all about Jesus here.
Yote ni juu ya Yesu hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So we are going to sing to God before we can hear more word.
Kwa hivyo tunaenda kumwimbia Mungu kabla tuendelee kusikiza neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready to sing to the Lord?
Je, mko tayari kumwimbia Bwana?
Thank you, Jesus.
Amen.
How many are ready to sing to God?
Wangapi wako tayari kumwimbia Mungu?
Those who are ready will always stand.
Wale ambao wako tayari kila wakati wanasimama.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Check, check. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, amen.
Amen.